Historia nyingine imeweza kuandikwa siku ya jana kunako klabu ya Simba Sport kwa kuwa waliweza kutangaza rasmi kuachana na kocha mkuu wa klabu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems. Kwa hivyo naweza kusema ni historia imeandikwa kwa kuwa Patrick Aussems aliingiza klabu ya Simba kunako hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu uliopita. Kwa hivyo ilikuwa ni kitambo sana Simba kufikia katika hatua hiyo, ndio maana tunasema ni historia kwa kuwa yeye pia aliweza kufikisha klabu ya Simba mbali. Kwa hivyo kitendo cha kuachana naye kitawekwa kwenye historia kwamba kocha aliyefanya kitu kikubwa kama hichi basi aliweza kuachana na klabu ya Simba siku ya jana Novemba 30. Maneno ya hapa na pale, tetesi tulikuwa tukikusogezea hapa, japokuwa kuna wana Dream Online TV wengine walikuwa hawatuamini na kusema kwamba tunazusha maneno kwamba kocha Patrick Aussems anaondolewa, lakini hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nadhani siku ya jana uthibitisho umepata kuonekana kutokea katika klabu ya Simba peke yao. Sisi huwa tukikuletea habari hapa basi tunakuwa na uhakika nazo, hata kama ni tetesi tutakuletea tetesi na baadaye basi inakuja kuwa kweli. Kwa kuwa tunakuwa hatuna papara, basi tunawaacha mashabiki wa panic, lakini mwisho wa siku ukweli unakuja kujiweka hadharani. Bana, kufuatia tukio hilo la kuondoka kwa Patrick Aussems mishale iliyopita hivi niliweza kukusogezea alichokisema Delabosi Haji Sunday Manara mara baada ya kuondoka kwa Patrick Aussems. Vile vile basi nimekuja tena na kukuletea baadhi ya maoni ama walichokisema baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba. Wamepatwa na huzuni kuondoka kwa mwalimu wao, lakini ndo hivyo tena, haiwezi kubadilika. Kufuatia tukio hilo la kuondoka na kutangazwa kwamba Simba imeachana na Patrick Aussems hapo jana na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bwana Senzo Mazingisa, basi kufuatia tukio hilo baadhi ya wachezaji wamekuja na ujumbe wao, wengine wakimtakia kila laheri na vitu vingine kama hivyo. Wa kwanza kabisa basi ni Meddie Kagere. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo imemwonyesha yupo na Uchebe siku ya utoaji wa tuzo za Mo Awards Simba, ambapo ameposti picha hiyo na kuandika hivi: "It was real nice working with you Patrick Aussems. Wish you all the best in your next chapter." Ndo kama hivyo basi, alifurahia kufanya naye kazi ama kuwa naye pamoja, lakini pia amemtakia kila la heri katika ukurasa wake mwingine ambao unafata. Kwa hivyo ukurasa wa Simba na Aussems umefungwa, utafunguliwa ukurasa mwingine kwa kocha mwingine pamoja na kwa upande wa Patrick kwa klabu nyingine. Sasa kufuatia ile posti ambayo Meddie Kagere ameweza kuiposti, basi aliyekuwa mchezaji wa Simba msimu uliopita striker matatizo, striker machachari Emmanuel Arnold Okwi ameweza kuchangia na yeye kitu hicho, kwa kuwa ameweza kukaa na Patrick Aussems kwa muda kadhaa kabla ya yeye kuondoka Simba, na ameweza tu kuposti, kucomment kwenye picha hiyo ya Meddie Kagere na kusema sad, kisha akaweka kiemoji cha mtu kama analia. Kwa hivyo pia ni uchungu kwake amepata mara baada ya kumuona Uchebe ameondoka na ameachana na klabu ya Simba. Emmanuel Okwi yeye imemuuma. Kwa hivyo ndo feelings zake ama hisia zake ambazo ameweza kuzionyesha kufuatia posti hiyo ya mtu mzima Meddie Kagere. Lakini pia mchezaji kiungo ambaye amesajiliwa hivi karibuni katika dirisha kubwa la usajili akiwa na mkataba mmoja na klabu ya Simba, ameumia sana na ameweza kuonyesha feelings zake kwa kipindi kifupi ambacho amekuwa na Patrick Aussems, lakini amejua Patrick alikuwa ni mtu wa namna gani. Huyo si mwingine ni Sharafu Aldein Shiboub. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @shiboub_20_official, ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha yupo yeye na Uchebe wakiwa uwanjani, Uchebe akiwa anaelekeza mambo mawili matatu. Basi Shiboub ameweza kuandika hivi: You welcomed me well and I was very happy to work with you. Thank you for everything, coach, and all the best in your future. Patrick Aussems. Ndo kama hivyo ameelezea kwamba Patrick Aussems aliweza kumkaribisha vizuri alipoingia pale katika klabu ya Simba, kwa kuwa yeye ndo alimkuta Patrick Aussems, basi aliweza kumkaribisha vizuri na alikuwa very happy, alikuwa na furaha sana kufanya kazi na Patrick Aussems. Pia akashukuru kwa kila kitu ambacho kocha ameweza kukifanya na akamtakia mafanikio yaliyo mema katika future yake ijayo ama huko ambapo anaelekea. Ndiyo kitu ambacho ameweza kukiandika Sharafu Eldin Shiboub, mfalme huyu wa nyikani, ameweza kuandika vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni uchungu kwa wachezaji, itawachukua muda sana kuweza kurudia katika hali yao ya kawaida, lakini all in all, kila kitu kinatakiwa kiendelee. Kocha atafute mwingine aliyekuwa na viwango vizuri zaidi ya hata Patrick Aussems, na tunaamini kwa sasa hivi Simba wanaweza kulifanya hivyo kwa kuwa basi wana uwezo kifedha, wanaweza kumleta mwalimu mzuri hata zaidi ya Uchebe, japokuwa Uchebe na yeye alikuwa na nafasi yake na ameifikisha Simba hapa ilipo. Ameiacha Simba ikiwa kileleni na pointi zake 25, michezo yote 10 ameweza kuifanya yeye. Michezo yote 10 walioicheza walikuwa chini ya Patrick Aussems. Kufuatia tukio hilo, baadhi ya watazamaji wa channel ya Dream Online TV ambao wanatufuatilia, basi nilipoweza kuposti alichokisema Haji Manara, kuna baadhi ambayo waliweza kuchangia maoni yao kuhusiana na ishu nzima hiyo ya Patrick Aussems. Bana, mtu wa kwanza kabisa anaitwa Folonatus Zongo, ni mtu ambaye anatufuatilia sana, pia tunaendelea kumwambia shukrani sana kwake kwa kuendelea kutufuatilia. Bana yeye ameweza kuandika hivi: Manara leo umesema aondoke Patrick, wakati ulikuwa unasema ni Aussems ni profesa. Jaribu kutumia lugha laini kuwa Aussems tumshukuru kwa mchango wake kwa Simba, kwa kuwa cheo ni dhamana, tunamtakia kila laheri. Hii ndio kauli ya kiungwana, kwa sababu ipo siku na wewe utaondoka kama unapotoa ushuhuda kuwa na wewe unapita tu. Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote. Lakini pia huyu huyu Folonatus Zongo ameweza kutusifia Dream Online TV na kusema kwamba asante Dream Online TV kwa habari motomoto za michezo, msilegeze uzi, kazeni uzi. Tunakushukuru sana Zongo kwa kuendelea kutufuatilia, na mimi nakusihi tu uendelee kuwa karibu na sisi kwa habari zingine nyingi kali za kimichezo. Lakini Ibrahimu wa Harakati yeye ameweza kusema wengi wamepita, riziki yake Simba ndiyo imeisha hapa. Ni kweli kabisa ambacho amekisema Ibrahimu wa Harakati. Lakini pia mwingine huyu hapa anaitwa Shabani Mambo, yeye amesema jamani, wanasimba tusiwe na huzuni kwa kuondoka kwa kocha wetu. Amewasihi tu wanasimba wasiweze kuwa na huzuni kwa ajili ya Patrick Aussems. Kinachotakiwa basi ni kusonga mbele. Mwingine anaitwa Hamza Liganga, yeye amesema kwamba hapo umeongea pointi cha Haji, maana wewe hauchelewi kuharibu maneno. Ndicho ambacho ameweza kukisema Hamza Liganga, maoni yake yalikuwa ni hayo. Lakini pia mwingine anaitwa Bilali Shebia, yeye amesema hivi: kusema ukweli viongozi wetu hawana subra, basi na tukubaliane na matokeo tutakayoyapata, maana kocha mpya atakayekuja mpaka azoeane na wachezaji. Tushafungwa mechi kama 5 hivi, na uongozi wa timu uangalie, inawezekana ikawa ni sababu ya kupoteza kutetea ubingwa. Hicho ndicho ambacho alichoweza kukichangia Bilali Shebia kwa kuamini kwamba mpaka kocha mwingine aweze kuizoea timu, basi Simba itakuwa imeshakula vipigo kadhaa wa kadha. Ambapo pia mwingine huyu hapa anaitwa Hassan Nkoswe, yeye amesema mmepoteza kocha mzuri mtajutia. Ndicho ambacho aliweza kukichangia Hassan Nkoswe.
Ni baadhi tu ya watu ambao wameweza kuchangia maoni yao kuhusiana na ishu nzima hii hapa ya Patrick Aussems. Sitaweza kusoma maoni yote, ni kusitu wewe ambaye pia unanisikiliza unaweza ukaacha maoni yako, na ikipatikana muda basi tutapita na maoni yako na utasikika live kabisa na watu zaidi ya 100,000 ambao wanaifuatilia Dream Online TV. Ndio maoni ya wadau, ndicho ambacho wanakiamini wao. Wanaamini kwamba wamempoteza kocha mzuri, wanaamini kwamba mpaka kocha mwingine aweze kuzoea basi itakuwa ni vigumu. Lakini pia ikumbukwe mchezo unaofuata wa Simba utapigwa Januari 4 katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam pale kwa Mkapa, ambapo itakuwa ni Simba akimkaribisha mtani wake Young Africans. Wote hawa wakiwa chini ya uongozi wa makocha wapya, ambapo hatujajua kwa upande wa Simba atakaimu nani. Mpaka sasa hivi Dennis Kitambi ndo anakinoa kikosi, lakini kwa upande wa Yanga wao kikosi chao bado kinakaimiwa na Charles Boniface Mkwasa. Kwa hivyo timu zote zinakutana uwanjani wakiwa na historia ya kuwatimua makocha wao. Kwa hiyo makocha wana kibarua kizito ili kuweza kujiandikia heshima kwa kila mmoja, kwa kuwa Simba ikiifunga Yanga ni heshima kwa Simba, na nadhani itakuwa heshima kwa huyo kocha mpya ambaye atasababisha Yanga waweze kuondoka pale Taifa wakiwa wanalia. Lakini pia ikitokea kama Boniface Mkwasa akiendelea kukinoa kikosi cha Yanga na akafanikiwa kuifunga Simba, pia yeye atakuwa amejiandikia historia nzuri, kwa kuwa mara ya mwisho basi Yanga waliweza kupoteza mbele ya Simba kwa kipigo cha bao 1-0, bao lililofungwa na Meddie Kagere wakiwa chini ya Patrick Aussems. Kwa hivyo tutapata kuona makocha wapya watafanya nini kwenye mechi ya watani hawa wanaokutana Januari 4, 2020. Bado tu siku chache kutoka sasa hiyo big match itaenda kupigwa wakiwa chini ya viongozi wapya ama chini ya walimu wapya. Mimi nakusitu, kama unataka kufahamu mengine mengi, endelea tu kutufuatilia. Nimekuletea kile ambacho wameweza kukizungumza baadhi ya wachezaji mara baada ya mwalimu wao kuondoka, ambapo nimekuletea ujumbe wa Meddie Kagere, lakini pia Sharafu Eldin Shiboub, alikadhalika Emmanuel Okwi aliyekuwa mchezaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Unaitwa Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Cha msingi tu bana, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Acha maoni yako, utakuwa umetisha zaidi na sisi tutayatazama katika story ambazo zinafuata. Nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Bye bye.